Tayari kwa upande wa muda ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhutasari wake. Serikali imesema kuwa sheria za nchi haziendi likizo wakati wa kampeni za uchaguzi, bali zinakuwepo na kila mwananchi anapaswa kuzitii bila masharti. Zaidi ya shilingi bilioni 2 zimetumika kujenga miundombinu mipya ya elimu katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka huu 2025. Na raia wa Burundi ambao hawakupata kadi zao za kupiga kura licha ya kuorodheshwa katika daftari la wapiga kura wameruhusiwa kushiriki uchaguzi utakaofanyika kesho Juni 5. Habari kamili. Dodoma. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa sheria za nchi haziendi likizo wakati wa kampeni za uchaguzi, bali zinakuwepo na kila mwananchi anapaswa kuzitii bila masharti. Dr. Ndumbaro ameyasema hayo jana jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo ya siku 6 ya mawakili wa serikali zaidi ya 600 kutoka wizara, taasisi na mamlaka mbalimbali za umma. Aidha, Waziri Ndumbaro amewataka mawakili hao kuwaelimisha wanasiasa juu ya kuzingatia sheria katika kipindi cha kampeni kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 kipengele cha kwanza inavyozungumzia usawa mbele ya sheria.
Kwa sababu tunataka kuaminishwa kwamba uvunjifu wa sheria utakaotokea kipindi cha kampeni sio uvunjifu wa sheria, kwa sababu tu unafanywa na wanasiasa kipindi cha kampeni. Kwa uelewa wangu mdogo wa sheria, tunasema kipindi cha kampeni sheria haziendi likizo. Kama wanasheria, tuwaelimishe wanasiasa kwamba wewe mwanasiasa unapovaa viatu vya siasa usitegemee kwamba utavunja sheria alafu watu watakuacha kwa sababu wewe ni mwanasiasa. Hapana. Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba yetu inaongelea usawa mbele ya sheria, kwamba yeyote atakayevunja sheria achukuliwe mhalifu kama wahalifu wengine.
Katika tukio hilo, Dr. Ndumbaro pia amezindua mifumo mitatu muhimu itakayosaidia kuboresha huduma za kisheria na kuchochea maendeleo ya kidigitali na kiuchumi nchini. Kakonko. Zaidi ya shilingi bilioni 2 zimetumika kujenga miundombinu mipya ya elimu katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma na kutatua changamoto ya watoto kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 15 kufuata huduma ya elimu. Mbunge wa jimbo la Kakonko Bwana Aloisi Kamamba akizungumza na baadhi ya wakazi wa kata za Nyamtukuza na Muhange amesema fedha hizo zimetolewa na serikali kwa mwaka wa 2020 2025. Amesema kutokana na shule zilizokuwepo awali kutokidhi mahitaji ya watoto wa wilaya hiyo kwa sababu za umbali na za kijiografia, baadhi yao walikatisha masomo, jambo ambalo kwa sasa litabaki kuwa historia.
Zile fedha niliangalia maeneo ambayo yana shida kubwa sana. Milioni 603 nimepeleka kata ya Muhange. Kuna pale Ruhuru, fikiria wale wanafunzi wa Ruhuru wanatoka wanakwenda Muhange kule, ule umbali una uwezo huuwezo ule. Lakini milioni 603 nimezipeleka kata ya Gwanumbu, kijiji cha Bukiriro, watoto walikuwa wanatembea karibu kilomita 13. Nimemaliza sekondari ngapi? 9. Shule za msingi tumejenga shule za msingi mpya 13 ikiwemo shule ya msingi Kumkobe.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Muhange na Nyamtukuza akiwemo Tabia Eugene, Michael Ntahondi, Pius Kamuhanda na Pendo Ruvyogo wamepongeza jitihada za serikali kutatua changamoto hiyo na kwamba kwa sasa hakuna mwanafunzi anayetembea umbali wa kilomita 10 kufuata masomo.
Mwanza. Katibu mkuu wa chama cha umma Chaumma Bwana Salum Mwalimu amewaomba Watanzania kupuuza tuhuma za waliotoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujiunga Chaumma kununuliwa, akisema ni propaganda za kisiasa zinazolenga kuwadhoofisha. Ameyasema hayo jana wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza na kusema kuwa Chaumma ni chama kinachojisimamia chenyewe na hakisubiri kupatiwa maelekezo. Aidha, amesema atazidi kusimama katika chama cha Chaumma ili kusimamia haki pamoja na kujenga demokrasia ya Watanzania.
Mimi na maelfu ya wenzangu tulioamua kuachana na ulaghai, tulioamua kuachana na mipango dhalimu ya kuua demokrasia katika nchi hii, mipango dhalimu ya kulinda, kuheshimu na kuthaminisha nguvu kubwa iliyowekezwa na Watanzania katika kujenga demokrasia, katika kujenga nguvu ya upinzani katika nchi hii. Tumekataa kupinga, tumekataa na tutaendelea kupinga.
Baadhi ya viongozi wa chama hicho jijini Mwanza, akiwemo katibu mkuu wa Chaumma mkoa wa Mwanza John Ongito, amesisitiza wananchi wa Mwanza kuzidi kuunga mkono jitihada zinazofanywa na chama hicho kwa kusikiliza sera za viongozi wao. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Bujumbura. Raia wa Burundi ambao hawakupata kadi zao za kupiga kura licha ya kuorodheshwa katika daftari la wapiga kura wameruhusiwa kushiriki uchaguzi utakaofanyika kesho Juni 5. Mkuu wa Tume Huru ya Uchaguzi nchini Burundi CENI Bwana Prosper Ntahorwamiye ametoa tangazo hilo wakati akizungumza na vyombo vya habari jijini Bujumbura. Bwana Ntahorwamiye amesema hakuna raia atakayeruhusiwa kupiga kura mara mbili au kuchagua kwa niaba ya mtu mwingine bila kuonesha kadi ya mpiga kura aliyopewa na mwenzake inayomruhusu kufanya hivyo. Hata hivyo, kiongozi huyo amesema CENI itahakikisha uchaguzi unafanyika kwa haki na amani. Mogadishu. Ujumbe wa Umoja wa Afrika wa kuleta utulivu na msaada nchini Somalia, AUSSOM, umesema umewahamisha wanajeshi wake kutoka kambi ya kijeshi kaskazini mashariki mwa Mogadishu kutokana na mafuriko makubwa katika eneo hilo. AUSSOM imesema wakati wa kuhamisha wanajeshi wa Burundi waliokuwepo kwenye kituo cha uendeshaji wa mbele, moja ya helikopta ilipata hitilafu ya kiufundi, lakini marubani walifanikiwa kuitua salama. AUSSOM imetoa taarifa ikisema wanajeshi na wafanyakazi wote wamehamishiwa kati ya kambi ya kijeshi iliyo karibu na hadi sasa hakuna ripoti za vifo au majeruhi katika tukio hilo. Na huko Berlin, inakadiriwa kuwa watu 20 watalazimika kuondoka katika makazi yao mjini Cologne nchini Ujerumani mara baada ya kugunduliwa kwa mabomu matatu ya wakati wa vita kuu vya pili vya dunia ili kupisha zoezi la kuyaengua mabomu hayo. Msemaji wa mamlaka ya mji huo amesema zoezi hilo la watu kuondoka katika makazi yao ni mojawapo ya zoezi kubwa zaidi katika miaka ya hivi karibuni nchini Ujerumani. Maeneo muhimu katika mji wa Cologne ikiwemo barabara, vituo vya reli, kumbi, hospitali na nyumba za wazee zitafungwa ili kupisha zoezi hilo. Ni muhimu kukumbuka kwamba mji wa Cologne ni miongoni mwa miji ambayo ilishambuliwa vikali wakati wa vita vya pili vya dunia vilivyoanza mwaka 1939 na kumalizika mwaka 1945. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhutasari wake. Serikali imesema kuwa sheria za nchi haziendi likizo wakati wa kampeni za uchaguzi, bali zinakuwepo na kila mwananchi anapaswa kuzitii bila masharti. Zaidi ya shilingi bilioni 2 zimetumika kujenga miundombinu mipya ya elimu katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma kwa Kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka huu wa 2025. Na raia wa Burundi ambao hawakupata kadi zao za kupiga kura licha ya kuorodheshwa katika daftari la wapiga kura wameruhusiwa kushiriki uchaguzi utakaofanyika kesho Juni 5.
Waza Wazua.
Msikilizaji, ruhusu ndege waruke juu ya kichwa chako, lakini kamwe usiruhusu wajenge viota.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube KwizeraTV na website yetu radiokwizera.co.tz. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.